Kristo, wewe ulio na nguvu na uwezo, mfalme wa falme, tunasogea mbele zako Bwana jioni ya leo Mungu, ni kwa sababu Bwana wandaa meza mkusanyiko huu Bwana wa majeshi, ni kwa ajili tunajua ya kwamba vitu zote wewe ndio muumba, na ndio tumekuja na tukaungana mahali hapa, ndio tukuje Bwana Mungu tukuabudu. Jina la Bwana wa majeshi lipewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Jambo moja tu ninataka kusema, verse 5.
One thing that I want to say, Mstari wa 5,
The sea is his, for he made it,
bahari ni yake, ndiye aliye wakati wa msimu ama kusiko msimu.
and out of season. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa tunasemanga ikifika saa fulani lazima tuende.
You know, we normally say that when it reaches to a particular time, we just go.
Unajua kitambo mimi na kitambo mambo imebadilika, lakini we are in the new generation, sivyo sijui.
So the generation
Lakini wakati wa kitambo mimi Mungu wakati aliniita, tulikuwa tunashinda kwa kanisa kutoka asubuhi.
in the old generation I was told we used to spend the day in church.
Jioni, ya jioni tukienda tunaungwa na miguu, Roho akitembea.
In the evening, we used to have our Bible study, and the Holy Spirit was
Na wakati ule tulikuwa na ngoma hii keyboard haikuwa imeweke ime watu wameiwekelea sana, ni zile drama na karingaringa.
By then, we used to use the dramas. And we used to use those.
Wewe wacha ishike, hakuna mtu atalewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Anza na wimbo wa kumwabudu, na
Start with a worship song.
ndio mwandishi wa Zaburi alisema, kujeni tuweze kumkomboa worship Mungu, ndio tuweze kuja na kneel down tuweze kumwabudu.
And that's why the psalmist says, come, so that we may worship the Lord, that we may kneel before him, that we may worship him.
Wacha tuanze na nyimbo za kumwabudu.
Let us start with a worship song.
Sisemi hata leo, hata kwa makanisa, praise and worship, and the praise and worship with the church and the feet of the church.
It is not only today, but even in our churches. Wa kikundi cha kusifu na kutukuza. Wale wa kusifu na kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio kanisa na ndio wanatengeneza altar, ndio altar iwe nzuri, mhubiri akuja Yesu Kristo, wewe ulio na nguvu na uwezo, mfalme wa falme, tunasogea mbele zako Bwana jioni ya leo Mungu, ni kwa sababu Bwana wandaa meza mkusanyiko huu Bwana wa majeshi, ni kwa ajili tunajua ya kwamba vitu zote wewe ndio muumba, na ndio tumekuja na tukaungana mahali hapa, ndio tukuje Bwana Mungu tukuabudu.
That is the church. And they are the ones that make the altar. So that the altar is better.
Jina la Bwana wa majeshi lipewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Jambo moja tu ninataka kusema,
One thing that I want to say,
verse 5.
Mstari wa 5,
The sea is his, for he made it, and his hand formed the dry land.
bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Ninataka ukamate hapo.
I want you to capture that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 6.
Mstari wa 6,
Come, let us be bow down and worship.
njooni tuabudu, tusujudu,
Let us kneel before the Lord our Maker.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni vizuri sana kujua ya kwamba ni nani amekuumba.
It is very good to know who created you.
Ni vizuri sana kujua ya kwamba Mungu yeye ndiye muumba wa kila kitu.
It is very good to know that God is a creator.
Bahari yeye ndiye aliumba na mikono yake.
He created the sea in his own hands.
And the dry land, even the dry land we are in now, ni Mungu ameumba.
Na pia nchi kavu. Hata nchi kavu mahali tulipo sasa hivi. He's the one that created it.
Tena bahari ni yeye ameumba.
And he created the sea.
Kwa hivyo vitu zote ni Mungu aliumba.
So everything is the one that created them.
Na mwandishi wa Zaburi akasema hivi, kujeni tuweze kubow down and worship God.
And the writer of the psalm said, come and let us bow down and worship the Lord.
Kwa hivyo tumekuja kumworship Mungu, si ya kwamba asubuhi hatukuwa tumworship.
So we are here to worship the Lord. It's not that in the morning we never worship.
Even right now.
Hata sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asubuhi kuna kitu nilikuwa nimeambia church, we must to serve God in the season and out of season.
In the morning there's something I told the church. Ni lazima tuabudu Bwana wakati wa msimu ama kusiko msimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa tunasemanga ikifika saa fulani lazima tuende.
You know, we normally say that when it gets to a particular time, we just leave.
Unajua kitambo mimi na kitambo mambo imebadilika, lakini we are in the new generation, sivyo sijui.
So the generations
Lakini wakati wa kitambo mimi Mungu wakati aliniita, tulikuwa tunashinda kwa kanisa kutoka asubuhi.
in the olden days when I was called, we used to spend the day in church.
Jioni, jioni tukienda tunaumwa na miguu.
In the evening, we used to have our legs pain, and the Holy Spirit came and visited.
Roho akitembea. Na wakati ule tulikuwa na ngoma hii keyboard haikuwa imeweka na watu wameiwekelea sana.
By then, we used to use the dramas.
Ni zile drama na karingaringa.
And we used to use those
Wewe wacha ishike, hakuna mtu atalewa na roho wa Mungu.
So whenever they were doing the Holy Spirit was drunk.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue vile according to the Bible of book of John chapter 4 and verse 24.
We must know. Kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The time is coming and it is now.
Kwamba wakati unakuja na ndio sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wako na roho watamwabudu Mungu kwa roho na kweli.
So that the worshippers may worship him in spirit and in truth.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lazima tumwabudu Mungu na tujue nyimbo za kumwabudu Mungu ni gani.
We must worship the Lord. And we know the songs of worshiping the Lord.
So praise tunajua ni gani.
So that we know the praises.
Juu wakati mwingi nasimama kwa madhabahu mimi in the morning na nangojea kwa sababu ni wakati hawezi ukakuja kwangu tu na haujabisha mlango, naingia tu na niambia nipe chumvi.
Because many times I stand on the, because you can't just get into my room and I will ask you a question.
Kwanza nitakuuliza swali, kwa nini umenistua?
You just got, why did you knock?
Kwa nini haukugonga mlango? Even kwa Mungu, wale tunauworship Mungu, wakati twakuja kwa Mungu, wakati tunaanza, usianze na wimbo ule wa kumwambia ina Bwana, unajua mimi ninataka.
Even them that worship the Lord. When we come to the Lord, as we get we don't just open with a request.
Anza kumwabudu, kumuita.
We start with worship Him.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anza na wimbo wa kumwabudu.
Start with a worship song.
Na ndio mwandishi wa Zaburi alisema, kujeni tuweze kumkomboa worship Mungu, ndio tuweze kuja na kneel down, tuweze kumwabudu.
And that's why the psalmist says, come, so that we may worship the Lord, that we may kneel before Him, that we may worship Him.
Wacha tuanze na nyimbo za kumwabudu.
Let us start with a worship song.
Sisemi hata leo, hata kwa makanisa, praise and worship, and the praise and worship in the church and the feet of the church.
It is not only today, but even in our churches. Wow, kikundi cha kusifu na kutukuza. Wale wa kusifu na kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndio kanisa na ndio wanatengeneza altar, ndio altar iwe nzuri, mhubiri akuja kute mahali pazuri, awe na breakthrough.
That is the church. And they are the ones that make the altar. So that the altar is better. And the spirit can they can have a breakthrough.
Lazima kwanza praise and worship wajue kumwabudu.
The praise and worship must know how to worship.
Nasema ya kwamba lazima tujue tujipange kwa nyimbo.
We must prepare ourselves in songs.
Bwana Yesu asifiwe. Ati ya kwamba tumeanza worship, tumeitwa na ni asubuhi.
Hallelujah. That we can worship and it's in the morning.
Unajua pengine umemuita asubuhi Mungu na amesikia asubuhi, nasema asubuhi.
In the morning I normally praise and worship are called.
Praise and worship ameitwa. Anaanza na kusema haleluya, haleluya.
And they start by saying, hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaanza na kuimba wimbo ule hauwezi kumuita Mungu, kumugusa.
And
Unajua kwanza kabla Mungu akufungulie
before God opens the heavens for you,
lazima u acknowledge,
you must acknowledge au kumtambua,
u approach the seat of the throne.
kufikia kile kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na njia ile inafaa. Kuna mtu anaweza kuwa na pesa, lakini vile unamu approach,
There's someone who has money, but depending on how you approach them, I've been told that you can give me money.
nimeambiwa wewe unaweza kunikopea, atakuuliza na nani?
Who told you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tujue tukienda kwa Mungu kama ni asubuhi.
So we must know that as we approach the throne of God,
Na sioni kama ninaweza kuja hapa asubuhi nianze kuna wimbo huu wa worship ati wewe ni Mungu.
I don't think I can hear and start with us.
Hapana. Pasua bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujagonga gonga.
You've not knocked.
Ndio uende umwambie wewe ni Mungu unaweza mambo yote, ulipasua bahari. Lakini nikiambia watu simameni sasa tuanze worship asubuhi, nianze kusema wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajafungua mlango kabla aulize ni nani huyu anasema mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujue na tuwe na mipango na kujua nyimbo za kumwabudu Bwana.
Let us know and have a plan on the songs that we worship the Lord with.
Haleluya. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Na ndio ukiingia katika hiyo wimbo ingine inasema umenitenda wema. Saa hiyo umefika kwake. Na kuna kitu najua, kwanza mwambie umenitenda mema. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio mwambie kwa sababu umenitenda mema ninataka sukari.
Hallelujah. Now that he has done you well, now you can tell him.
Glory.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
That's true. Yes. Kwa hivyo praise and worship wetu lazima wajitayarishe vizuri.
So the praise and worship must be prepared before the church service.
In the church service. Early in the morning lazima ujue ni wimbo gani.
Asubuhi mapema, you must know which song.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anakuwa ametega sikio.
Because God is normally listening.
Anasikia. Na ni huko huko nimeabudiwa hivyo.
Where is this?
Eh?
Where is this worship coming from?
Roho Mtakatifu sasa ameshachuka, amekusaidia.
So the Holy Spirit comes down, He helps us.
Ni wapi huko? Ni wapi huko? Sasa ameshachuka Mungu ako kwa madhabahu.
Where is that? And he is on the
Sasa mwambie wewe ndio unapasua bahari.
And you tell him you are the one that is Hallelujah.
Wewe ndio unaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie haya mengine yote.
Tell him everything else.
Mwambie moyo wangu, moyo wangu.
Tell him that my heart, my heart.
Muabudu Bwana.
Worship the Lord.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yeah, kujitayarisha asubuhi, moyo wangu unaenda kumwabudu Bwana.
Prepare yourself in the morning, my heart, you are going to worship the Lord.
Yeah. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe uende kwa kumwambia, wengine tunaingia tu, wewe Mungu ulipapasua bahari na ndani ya asubuhi, hakuna anaweza kama wewe.
Some of us come here, you God, you broke, none like you.
Ndugu, kwanza lazima kwanza umjue na uwe na utaratibu wa kumwabudu.
At first, you must know who he is and you have a protocol of approaching.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Glory be to the name of the Lord.
Utukufu katika
Ndio mwambie una break every chain, umezaa sama.
So that as you tell him he breaks the chain, you are
Kwa hiyo watu huko every chain, every yoke it will be broken.
so every chain and every yoke itavunjika.
Lakini ukianzia na hatu, au unajua kuna chapati, mtu wa kukata chapati.
You see the person who
Unajua chapati ya kwanza haikuwagi poa.
the first chapati normally is not that, and people just eat.
Na watu wetu wanaikula tu. Hakuna chapati ya kwanza unaikuta kwa bakuli.
There is no first chapati that you find in the bowl.
Na si ya kwamba ati ile karai haipikagi hiyo chapati zote nzuri, lakini ya kwanza inakataanga.
No, it is. But the first one is,
Na ndio unaona kwanza hiyo hata mkikula mama hakuwa analeta shida.
and that is why whenever you eat it, Mama is no problem.
Alikuwa anasema ni ile ya kusafisha nini karai.
He said that it was for cleaning the pan.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka uite Mungu na wimbo haueleweki, halafu ati akuje, ati akupatie.
Amen. You want to call God with a song that is not
Hey, haleluya.
comfortable and you expect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja kumwabudu Bwana na nashukuru sana, hata kama masaa yetu imeenda, nilikuwa nataka kuangalia vile itaenda na tunakuanga nayo, lakini wapendwa, wale wanamwabudu Mungu, mimi ni Mkikuyu na wakati ule kuna nyimbo na tunaimba hata wa leo.
So we have come to worship the Lord and we thank even if the time is I wanted to but my brethren, the worshippers, I am. And whenever we have a song, I normally sing until this day that when I start singing, I start with so that I have, so that whatever even I pray, I don't know.
Mimi naambianga watu nikitaka kuomba kwangu naanza na nyimbo za maombi. Kwa hivyo kuingia sasa nitakuwa na breakthrough, hata kile nitaombea sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi kanisa ndio watu, unajua unaweza kusema kwa nini hamuimbi?
Amen. Why are you not singing?
Kwa nini hamuinui mikono?
Why are you not lifting hands?
Unatusukumilia na hakuna mahali umetupeleka.
You are forcing us to do it and there is nowhere you are taking us.
Sema ukweli. Ruka, tunaruka kutoka asubuhi, tunaruka ni nini tumepewa?
We are going to jump. So what have you given us so that we can jump?
Praise and worship ndio wanafaa kutupigia.
So praise and worship is our work.
Kwa hivyo chapati ya kwanza, wimbo wa kwanza wajue wataanza na gani, jua baya wa kule.
So
Haleluya.
amen.
Wakishapakia sasa wajitayarishe.
So after
Na lazima kwanza uangalie watu.
you must are in the house of the Lord.
Wacha nikwambie, nyumba ya Mungu tunakujanga tukisema ni wakati wako wa mwisho kuingia kwa church.
We came here saying that that is my last day being here.
Kama Mungu hataongea leo,
If the Lord does not speak to me, I am going to stay back home.
mimi naenda kukaa nyumbani. Lakini wanakuja kwa kanisa. Wacha nikwambie, praise and worship ndio naongelesha.
I'm talking to the praise and worship.
Watu wale wanakuja kwa kanisa, tunakuja tukisema
The people who come to church,
wacha niende kanisa leo, na kama Mungu hataongea
let me go to church today. If the Lord does not speak, I am going to leave that salvation.
mimi nitaachana na hiyo wokovu, nita backslide, jioni nitakunywa Tusker
And I'm going back. And in the evening, Tusker or Guinness, whichever.
ama Guinness or Power. Hata wale wanakunywa hakuna mtu anawauliza, lakini nitaenda siku ya leo.
No one is asking them. But I'm going today.
Yeah. Na kama Mungu hataongea, hata mume wangu tunaachana leo.
And even if the Lord does not speak, my husband, I'm going to leave him today.
Akikuja kwa kanisa, wewe unaona watu wakiwa wamekaa chini, unaambia inueni mikono, mikono.
And if he comes to church, you see people seated and you tell them, lift your hands.
Hapana. Wewe tumekuja mara ya mwisho, kama Mungu hatanena.
No. Some have come here, if the Lord does not speak.
Kwa hivyo wale wanatuongoza wajue ni wapi watatupeleka.
So if you are leading us, know where you are taking us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajue ya kwamba wale wanakuja, useme tu watu wote tumekuja kanisa, ni Sunday tukuja. Wengine walisema leo hata kama haongei na ataongea namna gani? Kuna wimbo unaweza imba uponye roho ya watu,
There is a song you can sing that can heal the souls of men.
uponye mtu.
You heal someone.
Mtu alikuja akiwa amevunjika moyo aanze kuruka,
Some came here when they are discouraged, and when they hear that song, they jump.
lakini wanamwambia saa hiyo ati wewe kwa nini hausemi Mungu anapasua bahari na yake haitapasuliwa?
And when
Anaponya na yeye hajaponywa, amekuja kanisa na ugonjwa. Mpatie wimbo, anza kutayarisha roho yake.
give him the song, start preparing his heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitapanda milima yote.
I am going to climb over all the mountains.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukianza hiyo wimbo inaimba kwa namna gani?
When you start that song,
Mnaijua? Nipande milima. Huyu mtu hata hautamwambia ati kitu kingine. Msogeze na huyo wimbo umpatie ingine. Itatuma roho ashuke kwake. Aseme milima. Hata mimi niko na mlima Jehova.
even me, I like that mountain that I'm having, oh God.
Na nimesikia milima tutayapanda.
And I have heard that we are going to climb over the mountain.
Na ule atusaidia ni Jehova.
God is the one that is going to help.
Kwa hivyo Mungu anasaidia watu, na saa hiyo wewe unaongoza hiyo wimbo, wewe hata wewe anaona kweli unamwaga machozi kwa sababu kuna mlima hata wewe unapanda.
He comes crying because there is a
Kwa hivyo mtapanda pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
together.
Glory be to the name of Jesus.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Atukuzwe Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Tutajitayarisha tukiwa hapa makanisa ati ai mukaga ati mundu wokoka ambĩrĩrio nyĩmbo ku waigua ndũrĩ na kĩndũ, ukisikia huna kitu hiyo siku ambie mchungaji, mimi ama praise and worship leader, leo mimi nataka hata mimi kuhudumiwa.
Are we getting ready? Amen.
Nataka kuhudumiwa tu. Hata mimi ni mgonjwa, watu wote ni wagonjwa, lakini ukiwa mgonjwa ukuja hapa utuongoze ukiwa mgonjwa,
Yeah, I need to be served. I am sick as well. But when you are sick and you come here to preach, you are going to be sick as well.
si hata sisi tutagonjeka, kwa sababu kile uko nacho hapa ndio utatupatia.
Because what you have is what you are going to share.
Haleluya.
Hallelujah.
Wimbo katikati, nyimbo mbili tatu nzuri, ati you are here. My God, you are searching every heart.
So
Yeah. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu anajua he, hata roho yako Mungu anaiona.
Amen. So that you understand that God is seeing your heart.
Ati you are moving, you are moving in this place. Kwa hivyo God is anajua Mungu ako hapa. Na wewe unaitisha, wewe ndio unatangaza.
He knows that God is here. And you who is singing that declares.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nyimbo zingine nzuri za kutuma watu wapone.
Some songs that to make people heal.
Hamujawahi enda kanisa ukasema leo sisikii kama nilikuwa kanisa.
Have you ever gone to church and you feel like today I don't feel like I've been to church?
Masaa nimeenda na tumeisema grace, lakini ninasikia ni vile nimekuja.
Time is gone and we have prayed, but I just felt like praying.
Msikubali watu waendage nyumbani vile waliingia kanisani, kwa sababu kanisa ni mahali ya watu wote kuponea.
Don't allow people to fail the way they leave the way they came. Because the church is a place where people get healed.
Unajua tukitoka na ule mlango, Bwana Yesu asifiwe.
You know, when we get out, amen.
Tukitoka kwa ule mlango, kila mtu shida yake atakuwa nayo, lakini tukiwa hapa kanisani Sasa tunafurahi tukiruka.
As we get out, everyone will have their problem. But when we are We are all happy when we are jumping.
Kwa hiyo tusipoponyea kanisani, hata huko nje hatutapona, tunaenda kumalizwa.
So if you don't, even when we go out hatuta nini, we are just,
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
let's be on our feet.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Ukiambia mtu asubuhi na wimbo huyo, anajua kweli wewe ni Mungu unaweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unaweza. Mwambie tena, wewe ni Mungu wetu, Mungu unaweza. Imba tena, wewe ni Mungu wetu, Mungu unaweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, Bwana unaweza. Mtu akisikia Bwana anaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana, Bwana unaweza. Asante sana, tupigie Bwana makofi, tuingie kwa double sasa. Shalababa. Inulia Bwana mikono, mwambie Bwana ni asante. Asante. Waimbaji wote in the altar in the name of Jesus. Kama wewe unajua umekuja hapa, wewe ni mwimbaji.
If you know you are a worshiper.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Oh, praise the Lord.
Yandarabarosheka. Wacha tumrukie Bwana. Oh. Haleluya. Wacha tuongozwe mpaka kwa kujua Mungu ni nani. Alafu tuimbishe wimbo wa praise. Nyimbo za praise za kutuweka nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Jesus.
Thank you and God bless you so much. Thank you, Jesus.
Tumesema watu wote wa praise team, wa kanisa ya Zion, watu kanisa ya New Testament, watu wote tunafanya sasa mix.
Yes,
Tunakaribisha na naona huyo kijana watu wamoja wamekuja
wale waimbaji.
na tunawakaribisha tena watu waimbaji wote. Sasa mwenye alisikia ni mwimbaji, tunamkaribisha hapa kwa praise. Our sister nao tunamkaribisha. Anaona njoo mara ya kwanza, lakini Mungu akubariki sana. Umefanya vizuri sana. Mungu akubariki sana.